Ebana, kuelekea kwenye mchezo wa DERBY Ya KARIAKOO ambayo itafanyika Tanga, Young Africa dhidi ya Simba katika michezo ya kuwania nani atakuwa bingwa kwa kombe la Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2023. Kupitia Wasafi, Hans Rafael na mchambuzi mwingine kutoka Wasafi TV, wachambuzi wamechambua vikosi viwili vya Simba dhidi ya Young Africa na wameweza kutaja vikosi ambavyo wao wanaamini iwapo vitakutana katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii kule Mkwakwani Tanga, utakuwa ni mchezaji bora sana sana sana, na huenda wakaamini vikosi hivi vikazipatia kila mmoja kwa timu yake ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa msimu huu wa mwaka 2023. Sasa kikosi cha Young Africa ambacho kimetajwa ni kama ifuatavyo: goalkeeper ni Djigui Diarra, fullback wa pembeni ni Yao Yao Kouassi Attohoula, beki ambaye alionekana katika mchezo Azam aking'ara zaidi kwa kuwa na sifa ya kupandisha timu, lakini pia kukumbuka kwenye majukumu yake ya ulinzi. Beki nambari 3 ni Joyce Lomalisa, huyu ni kawaida anajulikana ni waziri wa maji. Joyce Lomalisa pia ana kiwango kikubwa sana, hata mchezo uliopita aliweza kuonesha hilo. Na mabeki wa kati yupo Ibrahim Abdullah Bacca, beki ambaye ameingia katika mioyo ya mashabiki wa klabu ya Afrika akiwa na uwezo mkubwa wa kucheza head up, lakini pia akiwa na uwezo wa kucheza sliding tackling, lakini atacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africa. Nambari 6 amewekwa Khalid Aucho, daktari wa mpira, huku akiwa na winga Maxi Mpia Nzengeli, mtu kibelenge huyu akicheza kama namba 7, lakini huwa hajulikani anacheza namba 7, anacheza namba 8, anacheza namba 10 ama anacheza kama nambari 6. Ni mchezaji anayeonekana katika matukio mengi ndani ya kiwanja. Lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas kama nambari 8 na nambari 10 yupo Aziz Ki, nambari 9 yupo Hafiz Konkoni na nambari 11 wakamweka Kennedy Msonda. Hicho ndio kikosi cha Young Africa. Kwa upande wa Simba ametajwa goalkeeper Al Salum kutokana na ubora alioonyesha katika mechi iliyopita na kuweza kusevu mkwaju wa penati, na ikiwa klabu ya Simba bado wanahangaika kutafuta goalkeeper kutoka nje ya nchi. Fullback wa pembeni yupo Mwamba Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Junior ambaye ndiye team captain wa Simba. Mabeki wa kati yupo Che Fondoh Malone, wanamuita ukuta wa Eriko Electrical Fence, lakini atacheza pia na Henock Inonga ambaye alipata maumivu ya bega katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida, lakini kwa taarifa ni kwamba Inonga yuko fiti kucheza mchezo huo wa fainali. Kwa hiyo wamemweka pia wachambuzi wa Wasafi TV katika nafasi hiyo. Yupo Mwamba Fabrice Luamba Ngoma akicheza kama nambari 6, namba ya Sadio Kanouté, na Sadio Kanouté kuanzia benchi. Nambari 8 yupo Mzamiru Yassin Abbas, winga yupo Willy Essomba Onana, lakini pia viungo yupo Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza nambari 11 wakamweka Moses Phiri. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili Simba na Yanga ambavyo vimetajwa na Wasafi FM kwa maana wachezaji ambao ni bora kwa ajili ya kuziwakilisha timu zao katika mchezo wa fainali ya Ngao Jamii. Mchezo utafanyika majira ya saa 1 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Narudia kwa manufaa ya wale ambao hawakusikiliza vizuri. Golikipa Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Lomalisa Mutambala, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, Stephen Ki Aziz, Hafiz Konkoni na Kennedy Msonda kwa upande wa Young Africa. Na kwa upande wa Simba ni Al Salim Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, Che Fondoh Malone, Henock Inonga Baka Varane, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Moses Phiri na Leandri Willy Essomba Onana. Je, nini maoni yako kwa kikosi hichi cha Young Africa dhidi ya Simba? Nani anaweza kushinda katika kikosi hiki ambacho kimetajwa?